Sehemu ya 26.
Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Umelaaniwa. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mzee Ndilo alikuwa amewaua tayari vijana wawili wa Mchungaji Mvero, na katika dakika za mwisho kabisa tuliona kuwa kuna dawa ambayo alimpa mke wa Mchungaji Mvero kupitia yule mwanamke ambaye amekuwa na kisasi kwa muda mrefu pia na Mchungaji Mvero. Lakini katika wakati huo pia alikuwa ameahidi kumuua mjukuu wa Mvero katika usiku wa saa 6 siku hiyo. Ukawa umeandaliwa ulinzi mkali sana pale nyumbani kwa Mchungaji Mvero, askari wengi wakiwepo pale. Tuendelee. Licha ya kuwa na ujasiri kiasi na msimamo Mchungaji Mvero, lakini msimamo wa Ndilo ukaanza kumuogopesha mno Mvero. Akataharuki na kutazama simu yake mkononi. Zilikuwa bado dakika 10 pekee kufika muda ambao Ndilo alikuwa ameahidi kufika. Mchungaji Mvero akasogea na kuchungulia dirishani, lakini akatabasamu mara baada ya kuona askari wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya lolote ambalo linaweza kutokea. Mchungaji Mvero akarudisha pazia vizuri la dirishani na kisha akaenda kufunga mlango kwa nje katika chumba ambacho alikuwepo mjukuu wake. Kisha akarudi chumbani na yeye na kuchukua bastora yake akaipakia risasi haraka haraka na kurudi kwenye mlango wa chumba cha mjukuu wake. Wakati huo mke wake naye akaja mpaka pale, lakini Mvero akamwambia, hutakiwi kuwepo sehemu hii, hatutakiwi kuwepo sehemu moja, kwa sababu za kiusalama kwa mujibu wa askari. Kwa hiyo wewe rudi pale chumbani, alafu niache mimi na hapa askari. Mchungaji Mvero akamwagiza mke wake kurudi chumbani na kisha akabaki pale mlangoni akiwa na askari wawili pamoja na yeye wakawa watatu, wote wakiwa na silaha pia. Mpaka inatimia saa 6 na madakika za awali kabisa usiku, bado pakawa pana kimya kizito sana. Na ilipotimia majira ya saa 6 usiku karibia na robo, Mchungaji Mvero alikuwa amekaa pale mlangoni akiwa na askari. Mara wakasikia ni kama kuna kitu kilikuwa kimeanguka chumbani kwa mjukuu wake. Haraka mlango ukafunguliwa, wakaingia wakiwa wameweka silaha mbele kwa ajili ya kushambulia ikiwa kuna lolote lile. Lakini mara tu baada ya kuingia wakapigwa na butwa. Mchungaji Mvero akajikuta akiitupa silaha yake chini. Mjukuu wake alikuwa amelala chini huku akiwa anatokwa na damu puani na mdomoni pamoja na masikioni. Alikuwa akitapatapa kupigania pumzi yake ya mwisho. Mchungaji Mvero akakimbia na kwenda kumshika mjukuu wake. Alipomtazama tu mjukuu wake, machozi yakawa yakimshuka, akalia kwa sauti ya juu sana. Ni kutokana na uchungu aliyokuwa ameuhisi ndani yake. Kilikuwa ni kilio kilichowashtua hata watu wengine pale ndani. Mke wake naye akatoka mbio kuja pale chumbani, huku askari wengine pia ambao walikuwepo nje wakaja ndani haraka kujua kuna nini ambacho kimetokea. Lakini hali ya mjukuu wa Mvero ilikuwa ni mbaya sana. Haraka akachukuliwa mjukuu wa Mvero na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa. Lakini alipofikishwa tu hospitali, madaktari wakawa wametoa ripoti kuwa mjukuu wa Mvero alikuwa tayari amekwisha kufariki. Mchungaji Mvero akalia sana huku akilitaja jina la Ndilo. Ndilo, umeimaliza familia yangu, umeimaliza kabisa. Akalia sana Mchungaji Mvero. Halikadhalika mke wa Mchungaji Mvero naye akalia mpaka kazirai kutokana na lile ambalo lilikuwa limetokea.
Hapa akajua kabisa alidanganywa na Ndilo. Ile iliyokuwa imechanganywa kwenye maji ilikuwa ni sumu na ilikuwa tayari imekwisha kuondoa mjukuu wao. Hapa akajihisi mwenye hatia mno kuyaingiza ndani na kumpa anywe yale maji mjukuu wake. Uwezo wa Ndilo wa kushinda vita dhidi ya kundi kubwa la askari wenye silaha ukawashangaza sana hata askari wenyewe, licha ya kuwa ilikuwa ni aibu kwa jeshi la polisi kushindwa kuzuia matukio matatu ya mauaji ambayo muuaji alitaja muda na saa ambao anakwenda kufanya mauaji, na mtu ambaye alitekeleza hayo walikuwa wakimfahamu vyema, lakini walishindwa kuzuia hata kumtia nguvuni Ndilo. Jambo ambalo liliwashangaza zaidi ni kuwa ni mbinu gani hasa ambayo alitumia Ndilo ikiwa pale ndani alikuwepo peke yake mjukuu wa Mvero, na askari walikuwepo kuzunguka nyumba pamoja na wengine wakiwepo mlangoni pia. Tukio likaacha maswali mengi sana yenye utata bila kujua kuwa mke wa mchungaji alitumika katika kutekeleza mauaji haya ya mjukuu wake bila yeye mwenyewe kujua. Maskini yeye alijua kuwa ni namna moja au nyingine ya kumweka salama mjukuu wake, ila Ndilo amewasaliti na kuwageuka na kuwa mwiba mkali mno dhidi yao. Uchunguzi wa jeshi la polisi ukaendelea, na siku iliyofuata ikawa ni siku kwa ajili ya mazishi ya mjukuu wa mchungaji Mvero ambaye alitakiwa kuzikwa majira saa 8 mchana. Wakiwa makaburini katika ule muda wa kukamilisha taratibu za awali za mazishi, na kisha wanafamilia kuanza kutupia udongo kwanza katika kaburi. Alikuja mtoto mmoja mdogo na kuirusha picha ndani ya kaburi, kisha akaanza kukimbia kuondoka. Watu wakapigwa na butwa, wakajiuliza lile lilikuwa lina maana gani hasa. Taratibu za kuendelea na mazishi zikasitishwa kwanza, ikaagizwa kuwa haraka picha zitolewe zilizotupiwa ndani ya kaburi, na mtoto akawa amekamatwa na kurudishwa pale. Lakini picha zilipotolewa na kutazamwa zilikuwa ni picha zilizomuonyesha mchungaji Mvero akiwa na Miranda, tena wakiwa kwenye hoteli, wakiwa kwenye mavazi ya kulalia, na zingine zilimuonyesha mchungaji Mvero akiwa kwa kina Musa, yule kijana ambaye alikuwa ni msaidizi wake pale kanisani, ambaye aliwahi kumuua. Mchungaji Mvero akazitazama picha haraka na kuzikunja, lakini watu wengi sana walikuwa tayari wamekwisha kuziona, kuanzia vijana ambao walikuwa wameingia kuzitoa ndani ya kaburi mle. Hapa mchungaji Mvero akachanganyikiwa mno mpaka akahisi mwili wake wote ulikuwa ukitetemeka. Akajua kuwa ni lazima ni Ndilo huyu, bado yupo katika mikakati ya kumuumiza. Hakika kisasi cha Ndilo kilimuogopesha mno, akajikuta anajutia sana mchungaji Mvero. Mara baada ya kukamatwa, alipoulizwa yule mtoto kuwa ametoa wapi zile picha, akaeleza kuwa kuna mtu amempa aje aziweke mle, na alikaa pale nyuma, lakini walipotazama kwa wakati huo tayari palikuwa hapana mtu yoyote yule. Mara tu baada ya mazishi ya mwili wa mjukuu wa Mvero, nyumba ikawa imepoa mno. Kulikuwa kuna kimya kizito mno, utulivu wa hali ya juu. Na ubaya, hata Neema mfanyakazi wao alikuwa amekwisha kutimuliwa siku nyingi sana toka ule wakati ambao alijua ukweli kuwa mke wa Mvero alikuwa haumwi. Hivyo mke wa Mvero akamfukuza ili kuendelea kuitunza siri yake. Wakati huu jumba zima lilikuwa lina watu wawili tu, tena wenye msongo mkubwa wa mawazo. Kila mtu alikuwa amekaa sehemu yake muda mwingi. Siku mbili baadaye, mchungaji Mvero akapokea simu kutoka tena kwa Ndilo. Wakati huu alikuwa amekwisha kukata tamaa kabisa ya maisha yake. Akaitazama simu yake na kukata, kisha Akaizima na kuiweka pembeni. Mara baada ya muda akapitiwa na usingizi mpaka ilipotimia majira ya saa 4 usiku na madakika. Akashtuka na kutazama mezani. Akashtuka kidogo, kulikuwa kuna bahasha nyeupe mezani iliyokuwa imejaa damu sana. Hapa mchungaji Mvero akawa akitetemeka na kisha akaishika taratibu na kuifungua ndani kutazama kulikuwa kuna nini hasa. Alipotazama ndani kulikuwa kuna picha nyingi mno zilizokuwa zikimuonyesha matukio ambayo amewahi kuyafanya mchungaji Mvero, mpaka yale matukio ya mauaji katika ule usiku alipomuua Sungusungu, katika ule wakati alipokuwa ameenda kumuua Musa, kutokana na Musa kuziona picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha akiwa na Miranda. Na alimuonya Musa, lakini Musa alitaka kumwambia mke wake, na ndiyo maana akawa ameamua kumuua. Kuziona zile picha, licha kuwa haikuwa mara yake ya kwanza kuziona, lakini hofu ikamwingia maradufu. Katika wakati ambao anaendelea kuzipitia picha haraka haraka, ndio wakati akaichukua simu yake na kuiwasha. Alipoiwasha tu, haikuchukua muda sana, simu yake ikawa inaita tena, na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Ndilo, baba yake na Miranda. Hapa mchungaji Mvero akaipokea na kuiweka sikioni bila kuzungumza lolote lile. Ndilo upande wa pili akaanza kuongea kwa kejeli. Ndugu yangu Mvero, pole sana bwana. Ayayayayaya. Nadhani utakuwa umegundua ni kiasi gani mimi ndugu yako nina ahadi za ukweli. Pole sana bwana, sema na wewe ulilia sana ile juzi pale wakati unazika mjukuu wako. Nikasema huyu bwana analiaje sana hivyo kama mwanamke, ananidhalilisha bwana. Anyway, Mvero, ningependa tu nikutoe wasiwasi. Unajua, najua mmekuwa wapweke sana, ndiyo kwanza kama mmeoana jana, lakini nataka nikutoe hofu. Kesho kutwa saa 9 usiku nitakuja kuchukua roho yako pia. Tumalize kabisa hili swala ili tuendelee kufanya mambo mengine, au wewe unasemaje Mvero? Akaongea kwa dhihaka Ndilo na kumtupia swali mchungaji Mvero. Mchungaji Mvero ambaye alikuwa akimsikiliza Ndilo huku akilia sana. Ndilo, nakuomba ndugu yangu, naomba unisamehe, nimeishaumia vya kutosha, naomba tulimalize hili ndugu yangu tafadhali. Alikuwa akiongea huku akilia sana mchungaji Mvero, lakini mzee Ndilo akacheka sana na kumwambia, nadhani unakumbuka siku ile ambapo mnambaka binti yangu, nilipokuwa natoka pale mlangoni, nilikuahidi nini Mvero? Nilikuahidi kuwa utajuta sana na nitakuua kwa mkono wangu. Naomba usifanye juhudi zozote zile za kutaka nishindwe kutekeleza yale ambayo nilikuahidi Mvero. Nadhani umeipata na bahasha yangu hapo mezani. Ya, hata usiponijibu, lakini ni lazima jamii iujue upuuzi wako Mvero. Alafu, yani upuuzi wako wote nitauweka hadharani kwanza kabla ya kukua. Akaongea Ndilo na kuongeza neno, yani mimi na kuhakikishia Mvero, hata utumie askari wa Interpol hakuna atakayeweza kunikamata mimi. Labda kabla ya kutekeleza haya ambayo nayazungumza, kwanza nisipoteze muda wako mwingi Ndilo, ngoja nikuachie muda wako wa kufanya juhudi za kupata mtoto mwingine. Nenda chumbani bwana, mke wako nimemuona kule amelala mwenyewe tu pale. Unaweza pia kuutumia muda huu kuanza kuandaa sanda yako binafsi. Akatoa dhihaka Ndilo na kukata simu. Itaendelea, Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407. Lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ningependa kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.